Fikapo 2027 hiyo campaign itakuwa ngumu sana. Kwa sababu gani mimi nasema itakuwa ngumu? Opposition kwanza tayari iko na watu wanne wamejitokeza. Kati ya hawa watu wanne, Matiang'i tuweke kando, Rigathi tuweke kando, kuna baki watu wawili. Kuna baki Natembeya na Kalonzo. Na sasa kweli kama ni kuchagua, tukisema tunachagua Kalonzo apambane na Ruto, tuseme ukweli ya Mungu, Kalonzo tunamkumbuka yeye, miaka hii amekuwa serikalini zaidi ya miaka 30. Amefanya nini kama sio tu kujengea Wakamba jela? Na kweli hata katika hiyo hiyo jela, mtu mwenye alileta reforms ya jela zote Kenya hii ilikuwa ni Moody Awori. Moody Awori alibadilishia wafunga uniform, akaletea wa TV, akawanunulia wa mattress, wakaanza kulala kwa mattress. Huyo kidogo ndio alileta mabadiliko yenye Wakenya wote walifanya, kwa sababu jela sio ati ya wale watu wabaya peke yake, hata wewe unaweza ukajikuta tu umewekwa jela. Okay, na sasa Kalonzo kwa upande ya maendeleo hakuna lami kwao, hakuna stima, maji ni shida, na umekuwa serikalini. Kukua serikalini muda mrefu sio ati ndio maendeleo. Sasa Wakenya wanataka mtu mwenye atabadilisha mambo yote. Kwa upande ya maendeleo, kwa upande ya nini, inatakana mtu wa kuleta mabadiliko ya haraka, kwa sababu tukiangalia kama ministers nini, tukiangalia kama kwa governors, Natembeya anajenga stadium kwao, amebadilisha Kitale. Sasa tukimpa Kenya anaweza kabadilisha. Kalonzo mimi sioni lolote yenye Kalonzo atafanya. Kalonzo anaweza karegesha pesa yenye imeibwa Kenya imepelekwa nje. Wewe mwenyewe tu angalia Kalonzo sasa anaweza kuwa tough kivipi kuregesha hii pesa. Hata mwenyewe ukikaa ukiangalia vile anavyoongea ni mtu taratibu, mtu mpole. Sasa kama ni lazima Kalonzo, hata fadhali watu wampe tu Ruto haendelee. Kalonzo mimi siungi mkono, afadhali mpeni Natembeya tuone mabadiliko.